Naam, basi kwa sasa tunaendelea na taarifa zetu na tunaarifiwa kwamba walimu 160 miongoni mwao maafisa 10 wa muungano wa KNUT wamesimamishwa kazi kwa tuhuma za kuchochea au kuvuruga mafunzo ya mtaala mpya yaliyokuwa yakifanyika hivi majuzi. Hatua hiyo inajiri huku waziri wa elimu Profesa George Magoha aliyefika bungeni mapema hii leo akidokeza kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wanaofadhiliwa na serikali katika vyuo vya kibinafsi huenda watagharamika kulipia masomo yao. Mwanahabari wetu Makori Ongechi ana kina cha taarifa hiyo.
Waraka huu ulioandikwa na wasimamizi tofauti wa elimu nchini kwa niaba ya tume ya kuajiri walimu TSC unalenga kuwafikia walimu 160 ambao sasa wamesimamishwa kazi. Runinga ya Citizen imebaini kwamba kati yao ni maafisa 10 kutoka chama cha walimu cha KNUT na ambao inadaiwa aidha walikosa kuhudhuria masomo ya mtaala mpya, walichochea, kuvuruga au kuzuia maafisa wa TSC kuendesha mafunzo ya mtaala huo mpya yaliyofanyika mwishoni mwa mwezi uliopita. TSC imewaachisha kazi walimu hao na kuwapa masharti kadhaa ya kutimiza, miongoni mwao kukoma kufika katika shule walimokuwa wakifunza, kufika mbele ya TSC kujitetea kwa kipindi cha siku 21 zijazo, kujiwasilisha katika afisi za TSC zilizoko karibu nao kila mwezi, mbali na kuwasilisha ushahidi wowote, ikiwa ni pamoja na stakabadhi za kutaka kuzingatiwa upya kwa kazi hiyo. Mafunzo ya mtaala mpya yalifanyika kwenye wiki ya mwisho ya mwezi jana, hatua iliyopingwa vikali na KNUT, huku vurugu zikishuhudiwa katika maeneo tofauti nchini kupinga kuendelea kwa mafunzo hayo.
Have you cancelled these figures in theirs?
Huku haya yakijiri, waziri wa elimu Profesa George Magoha leo amefika bungeni na kufichua mbele ya kamati ya elimu bungeni kwamba wanafunzi waliosajiliwa kuingia katika vyuo vikuu vya kibinafsi na kwa ufadhili wa serikali huenda wakajipata pabaya kwa kujilipia gharama ya juu inayozidi malipo ya serikali. Zaidi ya wanafunzi 17,000 waliopata alama ya C+ kuendelea walipelekwa katika vyuo vikuu vya kibinafsi kwa ufadhili wa serikali kutokana na kwamba miundo msingi katika vyuo vya umma haingeweza kustahimili idadi kubwa ya wanafunzi hao. Aghalabu karo katika vyuo vikuu vya serikali hufadhiliwa pakubwa na mkopo wa HELB. Ila hali hiyo ni tofauti katika vyuo vya kibinafsi, kwani karo huenda juu hata zaidi. Kinyume na matarajio yao, wanafunzi hao ambao idadi yao sasa inazidi 17,000 watalazimika kugharamika hata zaidi ili kulipia masomo yao katika vyuo vya kibinafsi licha ya kufadhiliwa na serikali. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.